Katika kitu sipendagi maisha yangu ni mtu kuniambia mimi malaya. Siwezi kurudia matapishi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, na imani yuko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako unatazama ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Mimi naitwa Akishua Chocho Brown akiwa official presenter, Zela Maelekezo, Zela Mipasho, nikiwa na bimdada ambaye unamuona kwenye skrini yetu leo, siku ya leo. Nyuma ya kamera bwana anakusababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ni Director M. Analisababisha vizuri kabisa, mwanga angavu, location kali. Unamwona bimdada ambaye yuko kwenye skrini zetu baada ya zile pitapita za hapa na pale, tumekutana akiwa na historia fulani hivi ambayo ni ya kusikitisha, pia ni historia fulani hivi ambayo ukiisikiliza kuna namna hata mimi pia nusu yake nimewahi kuipitia, lakini all in all nikaona kwamba siwezi kuishi nayo mimi mwenyewe, nikusogezee nawe pia pale mtazamaji wa Sadi TV, kipenzi wa Sadi TV, shabiki yetu, mfuatiliaji wetu, uweze kuisikiliza nawe pia, labda pengine imewahi kukukuta story ambayo sister yetu atakwenda kushare na sisi kwa siku ya leo kupitia kipindi chetu hiki cha Sikiza Bonga. Bwana Director M yuko makini sana, hakuna mitetemo, hakuna flow, udodo ni mwingi. Moja kwa moja naende kwake ili kuweza kujua mambo mengi na ni story gani ambayo atakwenda kushare na sisi kwa siku ya leo. Tutakwenda kumfahamu kwa majina. Iko hivyo vipi hali dada?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Tunapenda kukufahamu kuwa unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa majina naitwa Eva.
Eva, mtu wa manyodo sana, maringo nini?
Yeah.
Ete. Sawa Eva, katika zile pitapita na story ambayo umenigea, nimeona kwamba nisiweze kuishi nayo mwenyewe, tuweze kushare na wadau ambao wanaifuatilia Sadi TV waweze kujua kuwa wewe katika maisha yako ni mambo gani ambayo umekuwa ukiyapitia na ni nyakati zipi ngumu ambazo umekuwa ukizipitia ambazo hutamani kabisa tena ziweze kujirudia kwa wakati mwingine tena katika life ambayo umekuwa ukiishi na wewe ukiishi kwa kipindi hiki. Tunapenda kufahamu kuwa kwa kipindi hiki tangu vile ambavyo umeanza kujifahamu kuwa mimi ni Eva sasa, kuna historia gani ambayo unaweza ukashare na sisi kwa siku ya leo?
Mungu wangu. Yaani mi katika nianze kujitambua hivi. Ya, kuna story nilipitia miaka 3 nyuma huko. Nilikuwa na boyfriend wangu.
Okay, basi maana namna ulivyonielezea nikaona kwamba hapana, nisiishi nao mwenyewe, inabidi waishi nao wadau wengine kule, ili wajue kabisa kwamba alichokipitia Eva labda pengine na yeye kule kakipitia, au rafiki yako kule kakipitia.
Mimi nilikuwa na boyfriend wangu, nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka 3 iliyopita. Yaani alinipenda na mimi nilimpenda. Ila si unajua alisemaga kisicho riski hakiliki. Yeah. Ilikuwa siku moja hivi nimetoka nyumbani naelekea kwake, maana na mazoea kwenda kwake. Sasa nilivyoenda kwake na nikaenda kumkuta boyfriend wangu yupo na rafiki yangu. Yaani sijui yaani ameshikana fulani hivi. Yeah.
Ambao unahisi labda pengine hapo katika mahusiano.
Yeah. Maana nilivyomuuliza tu yule rafiki yangu maneno aliyoniambia nikajua kabisa ana mahusiano. Yeah.
Rafiki yako ulikuwa unaishi naye vipi?
Yaani rafiki yangu, yaani kale ni mtu na dada yake hivi. Yeah.
Ndio ulikuwa unaishi naye.
Yeah.
Kwa vile ambavyo uliona, kwa namna ambavyo umekuwa ukiishi na boyfriend wako mnapendana, si ndio?
Ndio.
Ikatokea labda ndo rafiki yako naye pia yupo katika mahusiano na mtu ambaye unapendana naye. Kwa upande wako, kwa namna ulivyoweza kuitazama action kabisa ndio ile pale unaiona, ulijifeel vipi na ni maamuzi gani uliyachukua kwa haraka?
Mimi sikuwahi kuchukua maamuzi. Yeah. Ila nilipofika nyumbani nikakaa nikajifikiria, nikasema yanatokeaga katika mahusiano. Ikabidi nimpigie mwenzangu simu, nilipompigia sasa maneno aliyoniambia ndio ilinikatisha mimi tamaa.
Yalikuwa ni maneno gani? Labda kidogo tushare na sisi kidogo tuweze kujua kwamba ni maneno gani ambayo bimdada Eva alikwenda kukutana naye.
Inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Kidogo basi ili tujue na sisi kwamba hata ikatokea nini na mpenzi wangu amenikuta nikiwa na mpenzi mwingine, siku akiniuliza nini na nini, sije nikaongea maneno uliyoambiwa.
Yaani alivyoniambia, sijui alianza kuniita mimi malaya. Yaani katika kitu sikipendagi maisha yangu ni mtu kuniambia mimi malaya. Yeah, hicho kitu sikipendagi. Yeah.
Lakini historia yako mwanzoni mpaka inafikia hatua nini anakuita hivyo, kuna namna labda aliwahi kukukuta na mwanaume nini?
Hamna.
Baada ya kuweza kuachana na boyfriend ambaye alikwenda kukuumiza, kuna ile wanasemaga kwamba ukifeli hapa lazima utafute pengine ambapo kidogo itakuwa ni tulizo la roho. Kuna namna ulifanya hivyo? Maana miaka 3 sasa imepita, ina maana kuna kitambo hivi.
Ah, yeah, niliachana naye Mungu sasa Asmani nikapata mwingine. Yaani kwa sasa nafurahi maisha yangu.
Kweli.
Yeah.
Napenda nijue kwamba unaishi naye vipi huyo mtu ambaye upo naye sasa, ambaye anakupa furaha, unajihisi kama kidogo unyonge unyonge hivi unakutoka. Nataka uniambie. Napenda nijue kama unaishi naye vipi kwa boyfriend. Wasemaga new couple umelipata sasa. Unaishi naye vipi?
Ah, yaani tunaishi tu maisha ya furaha. Yeah.
Kuna ile wasemaga kwamba mapenzi hayaishi kwa watu kuchitiana. Kwa upande wako inakaje?
Ela, mi sijui kama ananichiti, maana mi namwamini 100% na yeye ananiamini 100%.
Kweli.
Yeah.
Sasa mimi nataka unipe namba lakini hatojua.
Hamna.
Nitakufichia siri.
Hamna.
Kweli. Kwa unajilinda.
Yeah.
Kweli. Oh, boyfriend wako kwa sasa hivi anaitwa nani?
Sasa nikamtaja. Yeah.
Sasa ndio watu watamuhimu.
Ah, sasa nikamtaja. Sasa tena nitokea leo, nitokea zamani huko.
Ete.
Yeah.
Basi sawa, wewe marafiki zako ambao huwa unaishi nao au marafiki ambao unaishi nao kwa wakati huo, unawatazama vipi?
Yaani natazama kwa makini. Nisije nikaibiwa tena. Yeah.
Lakini rafiki yako baada ya kumkuta yupo na mchizi, kuna namna waliendelea wao,
Yeah, mimi sijui sasa kama aliendelea ama la. Yeah.
lakini ulipoishia ndo pale pale. Sawa, mchizi ndo hapa karudi tena. Unacheka.
Amna, nimefurahi.
Ah, ndo karudi. Bwana Eva, bwana yalopita bwana, huwa yanatokea katika maisha. Mimi nakupenda tu.
Ah, siwezi kurudia matapishi.
Kweli.
Yeah.
Kwa wale ambao waga wanaachana, unafikiria ni kwa sababu hizo hizo ambazo zilikukuta wewe?
Sidhani. Yaani kila mtu anakuja na sababu yake. Yeah, mimi naweza kuwa niachana na mtu wangu kwa sababu hii, mwingine akaachana na mwenzake kwa sababu nyingine. Yeah.
Kuna wale wanasikia mimi hata mwanaume anifanyie nini siwezi kuachana naye.
Ndugu yangu akijamkuta.
Akijamkuta. Akimkuta kama aliyomkuta nani? Pamoto. Sawa, mimi nataka nifahamu pia historia fupi kidogo ya maisha ya Eva. Eva anaishi vipi? Eva ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Ah, katika familia mimi ni mtoto wa kwanza. Yeah.
Kwa mama yako anaitwa Mama Eva.
Yeah.
Adam na Eva. Eva, ulitushawishi? Eh?
Niwashawishi kivipi?
Tushawishi mpaka tukala tunda. Aziza.
Ah, alikuwa ameshaandikwa tu.
Ete.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu unaishi vipi nyumbani?
Ah, naishi vizuri tena familia yangu.
Baba mama wote wapo?
Amna baba, mama, yani tuseme ameshatengana kwa ufupi. Yeah.
Lakini unaishi maisha yako safi.
Yeah.
Kuna ile wanasemaga kwamba mwanamke ukiona kama mambo hayaendi, jaribu kudanga kidogo, so siku zote siku moja moja hivi ili upate pesa. Kwa upande wako ipoje? Lakini kuna story fulani ambayo nimewahi kuisikia mtaani wakisema kuwa Eva katika mapito yake ya maisha aliwahi kucheza cheza hivi kidogo kushoto, lakini baada ya kuona kwamba havina maana basi ndo akaamua atulie. Hii kitu ina ukweli?
Amna.
Hamna. Kwa Eva alikuwa ni mtu pisi. Kweli?
Yeah.
Basi sawa, mimi nataka uweze kutoa ushauri kwa mabinti wenzio ambao wapo katika mahusiano. Wawe makini na nini? Kwa namna ulivyoona kwamba umepitia mambo fulani na pengine labda kuna vitu ambavyo vilikupa umakini. Kwa namna unavyoona, unaweza ukawaambia wanawake wenzio ambao wapo katika mahusiano wawe makini na kitu gani katika mahusiano yao?
Yani mabinti wanaweka kwenye mahusiano. Yani wawe makini na watu wao wa karibu kama rafiki. Yeah. Yani usimwamini rafiki kupitiliza. Yeah. Huyo huyo kesho anaweza kuwa mbaya wako.
Kweli.
Yeah.
Semaga adui wa mtu ni mtu wa karibu yake, si ndio?
Yeah.
Haya, basi sawa, mimi ni wa karibu yako, kwa unaweza kuwa adui yako. Basi sawa, shukrani sana bwana.
Ah.
Chukua mkono hapa. Bwana, kama kawaida alikuwepo ni Eva huyo. Tumepiga stories za kutosha. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown. Nakwambia Michepuko City tuko hivi. Nyuma ya kamera yupo director Emma amenisababisha umepata burudani ya kutosha. Chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.